Nitoe nasaha fupi. Nitoe nasaha fupi kufuatia siku 100 za uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nitoe nasaha fupi. Nasaha yangu ya kwanza ni kumwambia mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wewe ndiye rais pekee ambaye ni chaguo la Mwenyezi Mungu kuliko machaguo yote yaliyopita. Wewe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wewe hasa ndiye chaguo la Mungu kuliko machaguo mengine yaliyopita. Yaliyopita ni machaguo ya Mungu, kwa sababu kwa mujibu wa aya mtu hawezi kupata ila alilolipanga Mungu. Mwanadamu huwa hapati lolote ila Mungu alipange. Vile kulipanga na kulitaka ndio ikhtiyarullah, ndio kuchagua kwa Mungu huko. Lakini Mheshimiwa Rais wetu wewe, kumbukumbu zinaonyesha kwamba ulizunguka nchini kuomba kura, lakini kura yako uliamini ni kura itakayokuweka katika umakamu wa rais. Ni kura ambayo mtangulizi wako awe rais na wewe uwe makamu wa rais, ndivyo ulivyokadiria kwenye fikra. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya, umepata umakamu wa rais na sasa ni rais kamili. Huu rais kamili huu hukuupata baada ya kushughulika kitu kingine cha pili, hapana, ni kile kile cha kwanza. Hapo ndio linapoingia chaguo la Mwenyezi Mungu hapo. Yaani Mwenyezi Mungu ameleta shaani yake, umepata umakamu wa rais ambao uliutarajia na ukapata na urais ambao hukuutarajia. Huyo ndio Allah. Kwa ajili hiyo sasa ni ukumbusha kwamba wewe ndio mukhtaratullah, wewe ndiwe umechaguliwa na Mwenyezi Mungu kutokana na mfumo wa upatikanaji wako. Kwa kila vile ukikaa, mvute Mwenyezi Mungu aliyekufikisha hapo alipokufikisha. Lakini sehemu ya pili, Tanzania ni nchi ambayo ina historia. Nchi yetu ya Tanzania ina historia ya kufiwa na makamu wa rais na kufiwa na rais. Tuna historia sisi. Tulifiwa na makamu wa rais akiwa madarakani na tulifiwa na rais pia akiwa madarakani. Yaani ukituandika kwenye historia utagundua Mungu alitupa mitihani mizito ya aina hiyo, mizito sana. Dr. Omar Ali Juma na Dr. John Magufuli, hawa ni viongozi wetu wa juu. Mmoja amefariki akiwa makamu wa rais, mmoja amefariki akiwa rais. Kwa muktadha huo sasa, wajibu wetu kumpa nasaha mama yetu kwamba neema ya uhai ulionayo itengeneze dunia yako vizuri, tutengenezee Tanzania vizuri, lakini pia itengeneze na akhera yako vizuri. Kwa sababu sisi wa Tanzania tulipomzika makamu wetu wa rais, baadaye kazi iliendelea. Tumemzika rais wetu, baadaye kazi iliendelea. Kwa kazi kama kazi itaendelea, lakini Allah atauliza kila kitu baada ya mauti. Kwa ajili hiyo, hii historia ya kwamba tulishampoteza rais, tulishampoteza makamu katika historia yetu huko nyuma, itusaidie kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo la pili. Jambo la tatu katika siku 100 hizi ni kupongeza rais wetu kwa jambo lililo wazi kabisa kwamba umetia faraja katika nyoyo za Watanzania. Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, umetia faraja katika nyoyo za Watanzania. Nyoyo zimekunjuka. Hata yule ambaye hana fedha, hana kitu, lakini moyo wake umekunjuka. Amekosa fedha, lakini moyo wake umekunjuka. Lakini pia umetia matumaini. Mtu akitembea ana matumaini. Mwanadamu kumbe ameumbwa anayo matumaini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu umeatia matumaini katika nyoyo za wengi sana. Sisi watu wa dini sasa ni kukuomba, kukutafadhalisha, kukubembeleza, kuendelea kuwatetea waliodhulumiwa. Waliodhulumiwa lazima katika nyumba, katika uongozi wako watu watadhulumiwa, ndio binadamu huo. Wanadamu hawanyooki wote katika mstari mmoja. Tumia nguvu zako nyingi mama yetu, fikra zako nyingi kuwatetea waliodhulumiwa. Mtu amedhulumiwa, mtetee huyo. Mtu aliyodhulumiwa, mrejeshe haki yake. Lakini pia Kuna watu wanahitaji huruma. Kuna watu wanahitaji huruma. Mtu amekosea, hasa wazi wazi amekosea, lakini anahitaji huruma. Kwa hiyo mkuu wa nchi pia ni sehemu ya faraja kuwa na huruma, kumhurumia mtu hata kama amekosa. Kwa mfano leo kuna wazee wetu wamejenga nyumba zao katika maeneo ambayo ni eneo la barabara. Ule umbali kutoka barabara mpaka jiwe, wao walijenga katika eneo lile. Hao wamekosea, ni makosa kabisa. Lakini sasa mzee kafariki, watoto wamerithi nyumba, serikali itakayejenge barabara inapovunja pale, ni kweli huyu ni mkosa, lakini huruma, huruma ni kitu muhimu sana kwa kiongozi. Kwa tukuombe sana hilo nalo la kuwa na huruma, kwa sababu huruma hasa ndivyo anavyotakiwa mtu kuwa. La tunzau rahmatu illa min shaqiyin. Kwa hiyo huruma ni kitu kikubwa zaidi. Mtu amekosa kabisa, mtu amefanya kazi, kaajiriwa kwa cheti feki, amekosea, cheti feki hakifai, lakini kazi amefanya, anatarajia huruma. Kwa hiyo huruma nazo ni muhimu sana. Nukta ya nne, wakati tunafurahia sasa siku 100, sisi ambao ni raia sasa tujipange kulipa kodi. Serikali hizi zinaendeshwa kwa kodi. Kwa sisi ambao tusifurahie tu siku 100, siku 100, siku 100 huku unapanga mpango wa kulipa kodi. Siku 100, siku 100, siku 100 huku zile sheria za nchi huzifati. Hapana. Tufurahie siku 100 za kiongozi tunayempenda, aliyetufariji, aliyetupa matumaini kwa kulipa kodi na kufuata sheria za nchi, ili ile faraja na matumaini aliyotupa Mheshimiwa Rais tuipokee, tuzipokee hizo faraja kwa kuzidisha utii kwake, kwa kuzidisha utii kwake na kwa serikali yake. Tuheshimu sheria, tuheshimu sheria, tutii. Kiswahili cha polisi, tutii bila shuruti. Tukifurahia siku 100 tusahau utii, tutii tena, tutii bila ya shuruti. La ukumbushana sasa dogo tu, lakini tulikumbuke, Mheshimiwa Rais wetu ni mwanamke, lakini ile sulta, daula, mamlaka haina jinsia. Kila mtu akikaa sema rais wetu ni mwanamke, lakini ile mamlaka yake, ile sulta yake, zile nguvu zake za kiutawala, zile nguvu zile hazina jinsia zile. Kwa unaweza ukamwangalia yeye kivingine, kisha baadaye zile nguvu ukaziona katika jicho jingine. Kwa tuwe katika utii zaidi. Wasaidizi wake, wasaidizi tuwaombe kwamba wamsaidie rais, kwa sababu waliweka ahadi, na kuweka ahadi hadharani maana yake ukikhalifu ile ahadi, hilo ni alama mbaya katika alama za mwanadamu, hatakiwi kukhalifu ahadi. Kwa hiyo katika kuyagusa haya machache, tumeona tufurahie siku hizi 100 kwa maombi pia. Tumuombe Mheshimiwa Rais akipata fursa afikirie yeye mwenyewe na vyombo vyake namna ya kutengeneza mfumo rasmi wa kupokea, kusikiliza ushauri wa viongozi wa dini. Kuwe ni mfumo rasmi. Mfumo wa sasa viongozi wa dini ni pale ambapo kutakuwa na dharura, kumefiwa au kuna sikukuu labda, au kuna matukio, watampata mkuu wa nchi watamwambia. Ni bora kuwe na mfumo maalum ili hazina ya viongozi wa dini itumike kuisaidia serikali katika usaidizi ambao uko wazi na wala hauna kificho. Kwa hiyo tukubaliane sote kwamba Tanzania ni nchi yetu sote na Mungu amekadiria tuishi hapa. Kwa hiyo kazi iendelee, tumuombee dua mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya 100, Mungu ampe 100 100 100 100 100 100 100 100 ili tufaidike na huruma zake na mambo yake ambayo Allah ameyatengeneza kuwa ni 100 100. Mungu ambariki sana.